Pacome anaingia ndani kidogo. Hatari. Akija huku Boka, Aize anaingia ndani kidogo. Alafu Prince Dube anasubiri pale kulainisha. Hatari. Jana wameona na nimesikia leo wana timu yetu tuongeze mmoja au sijasikia mara vibaya. Simesikia leo wanasema kwamba watakuongeza mtu sijui na nini na nini.
Striker.
Striker.
Tukicheza nao tena kesho inshallah kama tunaamulia wataongeza mtu mwingine.
Kuna Fredi, kuna Steven Mukwala.
Yaani mimi niliwaambia Yanga ndio kipimo. Yaani wewe unaweza ukawa unajisifia huko ila Yanga itakupima umefika wapi. Ndio maana baada ya dakika 90 wamerudi kwenye usajili. Sasa mimi niwaombe wakimaliza usajili tuange moja.
Unawashauri tena kuhusiana na kusajili?
Wamesema wao kwamba baada ya kucheza na Yanga wamegundua timu yao bado haijakamilika. Yaani wameona bado. Sasa pale jana Jumanne ya kuingia pale.
Jamani.
Hawa bahati hawa. Jumanne jana pia kucheza pale.
Chama akapata dakika zake kama kawaida.
Dakika chache pale kaingia Kratos. Yaani Yanga mechi moja tu. Maana wao usajili wao walifanya na vikao vingi. Walikaa vikao watu karibia 70 wanachambua usajili, tukichukua Yanga tumeleta nani? Mechi moja tu la Yanga tena sokoni. Wanatafuta mchezaji. Tungecheza nao hawa mechi tatu kwenye mwezi, mngesikia imesajiliwa wachezaji 80, timu moja player 80. Sababu kila sehemu panavuja. Kila sehemu panavuja.
Ali Kamwe, usajili wa Duke Abuya watu wengi sana waliubeza wakati anasajiliwa. Labda pengine zungumzia kidogo performance yake kwa sababu kila mwana Diamond anamwanzisha kwenye
Kuna kipindi sio redio gani ile baba? Kuna redio moja siku tunamtambulisha Duke Abuya, wachambuzi wawili wakawa wanashirikiana yani. Huyu anapiga huku, huyu anapiga huku, wawili.
Kolabo hiyo.
Mmoja na madevudevu hivi.
sio mimi.
Oh bana, unajua Yanga huyu ni mchezaji wa kukaa nje huyu. Hawezi kuongeza chochote kwenye timu ya Yanga. Yanga ishaenea. Usajili huyu injinia amekurupuka. Haya, kiko wapi? Wamechambua, wanashirikiana, huyu anaongea, huyu anaongea, Duke Abuya huyu. Kwa nini? Kwa sababu nyie mmezoea wachezaji wakicheza ligi yetu hapa mnawadharau. Mtaka mtu atoke nje mkampokea airport pale ndio muone mtu wa maana. Lakini Duke Abuya tangu anacheza Singida, quality yake haijawahi kuwa na mashaka. Haijawahi kuwa na mashaka, yani hujawahi kumdoubt uwezo wake. Na amethibitisha kwa vitendo, amekuja kwenye timu kubwa na amecheza mechi kubwa. Duke hajapata mechi rahisi rahisi, kacheza mechi kubwa zote. Kipindi kifupi ameingia kwenye mfumo. Sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Kwa wale wachambuzi ambao mlikuwa mnamzungumzia Duke Abuya, maneno yenu tunayo na hatujasahau. Tutaendelea kukumbushana taratibu. Tuwakumbushe, mpira msiuchambue kwa hisia. Yanga inafanya usajili kwa kutumia kichwa. Tunaumiza, tunakaa chini, kocha ripoti yake inakuja, watu wanaangalia mahitaji, nani ni sahihi wa kucheza eneo fulani. Kwa hiyo tunawasubiri hapo kwa Duke, muendelee.
Semaji Max anacheza kama nani pale Young Africans? Maana Max Nzengeli, maana jana
Nani? Max ni waziri wa kazi maalum. Ni kazi maalum. Anaweza akashambulia, anaweza akachezesha timu, anaweza pia akakaba.
kwa kifupi haeleweki, yani anawachanganya wachezaji.
Kuna mtu mmoja aliingia sabu, nani sio mtu nani, mchezaji wao mmoja aliingia sabu jana. Ndio anaingia tu akakutana na Max mbele yake. Max akafanya tukio moja, sio kama mliona. Kuna mpira mmoja Kapombe alikuwa anapigiwa 1-2 pap, Max akatoka huku akarudi huku. Yaani Kapombe ashatangulia, Max katoka hapa akakimbia akamkuta na akampita na akachukua ile mali. Baada ya kuchukua mali akaiwai, akaanza na Baka, Max kaanza kushambulia tena. Huyo ni Max Mpia Nzengeli. Na ana nyota yake na hawa mabwana.
Amewafunga goli 3 kwenye mechi za hivi karibuni.
Yaani ana kanyota kake na hawa watu. Jana mechi imeisha, Max ananiambia ratiba ya ligi ishatoka usiku jana. Nikaambia watoa kesho, kwani shida nini? Nataka niendeleze. Atakajua ratiba mechi ya Yanga na hawa Makolo ni lini. Ni mtu ambaye ana kanyota kake na hawa watu.
Kwa sisi kama Young Africans, kwa mfano jana ukimwangalia Mudathir Yahya amekuja ametoka Duke ameingia Mudathir, class iko pale pale. Hakuna kilichobadilika. Anatoka Azizi anaingia Clatous Chama, class iko pale pale. Anatoka mtu anaingia mtu. Anatoka mtu anaingia mtu. Tena wa daraja la juu, daraja linalofanana. Sio unatoa mtu unaingiza mvunja kuni. Toka mtu anaingia mtu. Class. Vitu vya Champions League hivyo.
Semaji, jana mlipata changamoto yoyote kwenye maingizo mapya ya Simba
Changamoto ya
uwanjani? Wachezaji wapya walio kwenye kikosi cha Simba, mkapa changamoto wachezaji wenu kiuchezaji,
Kuna yule ambaye ameenda kuongeza nguvu kwenye ukuta wa Yeriko, anaitwa Karabusha Ba.
viungo pale kina Aucho nini?
bwana, mimi
Kuna namba 17 pale
nisiongee sana nikawashtua.
Basi tuambie maandalizi kuelekea fainali.
Yes, tuna mechi Jumapili dhidi ya Azam Football. Maana naweza nikawaelezea hapa ukasikia usajili umefumuliwa, wamechukua wengine wapya.
Dirisha si bado liko.
Wacha hawa waendelee nao, hawa waliosajiliwa waendelee nao. Ili sisi tujishonee vizuri. Jumapili tuna mechi ya fainali dhidi ya Azam Football Club. Hii mechi sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora na quality ambayo iko nayo Azam Football Club. Ana wachezaji wazuri wenye uzoefu na hata wapi alioongoza ni watu kweli. Kwa hiyo tumerudi leo mazoezini, tumefanya recovery session, endelea na program zetu, tunajiandaa. Lengo kubwa na dhamira kubwa ya Young Africans ni kurudisha taji la ngao ya jamii nyumbani. Basi. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kama tupambana siku ya jana, na inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu yatuongoza, tutaweza kupata matokeo mazuri. Kubwa wana Yanga, Jumapili hivi mechi inachezwa siku moja yote.
zote, mshindi wa tatu
Kuna mechi ya kwenye jua, kuna mechi ya saa 8 mchana.
ya mshindi wa tatu bana,
Yaani kwa mfano kwenye ligi, sikiliza bana, kwenye hamna mshindi wa tatu, hamnaga neno mshindi wa tatu. Mshindi ni mmoja tu.
nani
Kwenye mechi za ligi kwa mfano, kuna mechi za wakubwa afu na za vijana za utangulizi wakali. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga tuwaini uwanjani, kwa sababu tuna kazi mbili za kufanya. Kwanza ni kuzomea mchana,
unamzomea nani msemaji?
alafu usiku kushangilia. Kazi mbili tu. Tuwai mapema, tuje maalum kwa ajili ya kuzomea mchana, alafu usiku tunashangilia. Na hiyo mechi na mimi pia nitawahi ya kuzomea, nitawahi na nitaongoza pale sababu hawatakuja uwanjani, hawaji Makolo, Jumapili hawatatia mguu, nawaambia kwa Mkapa.
Ya kuzomea?
Tusitie aibu haya mashindano yetu ya ngao, yanarushwa Afrika nzima inaona. Wana Yanga twendeni mapema kwa Mkapa. Hawa hawatatia mguu, ndio ukweli. Jana wamekimbia shughuli yao pale, wamekimbia jambo, wamelikimbia. Walikuwa wanaongea tu Instagram, kikosi haya kilivyotoka pap, wote wamekimbia. Ndugu zangu, nasema wamekimbia kwa sababu tiketi zilikwisha. Kila jukwaa sold out, sold out. Maana tiketi walikuwa nazo, wamekimbia. Wamechungulia, walikuwa wamekaa nje wanasikilizia Yanga line up iko. Walivyoona ile boost imepangwa, wanacheki nje kuna Baleke, kuna Chama, Clement, Mudathir, wakaona yeye tena kutia aibu. Kila mwenye sanda akavua kwenye mfuko kakimbia. Wenye roho ngumu ndo kajifanya kuingia. Na wao tukawaona mpaka mwisho wakatuachia uwanja. Jana wamekimbia, sio kwamba hawakununua tiketi, wamenunua, wamekula nyoya. Baada ya kosi ya kupostiwa Instagram, makolo ambao wana roho nyepesi nyepesi wote wakala nyoya. Gala Mbagala, Gongo la Mboto, sijui Kawe, kangazie nyumbani. Ile booster Yanga inatisha. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga najua hawatakuja hawa watu. Hiyo mechi yao utangulizi hawatakuja. Twendeni sisi tena Benjamin Mkapa. Shangwe ni vile vile, vibe ni lile lile. Tukashangilie, tukazomee. Tuzomee, tushangilie. Yaani hamna maelekezo mengine.
Ni kuzomea na kushangilia, full stop.